Jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba nashukuru, Baba nasema asante. Asante Mungu Baba kwa hii siku mpya uliyoifanya kwa ajili yetu. Tunaifanya na kuishangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba nasema asante kwa haya masaa 24 uliyofanya kwa ajili yetu. Tunayafanya na kuishangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba nasema asante. Asante Mungu Baba. Asante Yesu Kristo kwa hekima yako, hekima iliyo juu kuliko hekima zote. Asante Yesu Kristo kwa imani yako, imani kubwa kuliko imani zote. Baba nasema asante. Asante Yesu Kristo kwa jina lako, jina kubwa kuliko majina yote. Asante Yesu Kristo kwa damu yako, damu takatifu, damu inayonena mema kuliko damu zote. Baba nakushukuru, Baba nasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Baba nasema asante. Tunaingia malangoni mwako, tunabisha hodi katika malango ya saa 11. Tunaingia nyumbani mwako kwa kusifu, kwa kushukuru. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Jehova lihimidiwe, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba nasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Baba nasema asante. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Yesu Kristo kama wewe, hakuna Roho Mtakatifu kama wewe. Wewe ni Mungu wa miungu, Baba wa baba, mfalme wa falme. Wewe ni mwanzo na mwisho, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba tunasema asante. Asante Mungu Baba, mtakatifu, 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 Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa Kingdom Business, Mungu wa wanafunzi wote wa Kingdom Business duniani kote. Baba tunasema asante. Asante Mungu Baba kwa hii siku ya leo uliyoifanya kwa ajili yetu. Baba tunaifanya kuishangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba nasema asante kwa kutupatia nafasi tena ya kuwa katika hili eneo, ya kuwa katikati ya hili eneo, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba nashukuru. Asante Mungu Baba kwa watu maalum walio mbele yetu, watumishi wako walio mbele yetu, watu wakuu walio mbele yetu, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba nasema asante. Asante Mungu Baba kwa kufungua akili zetu, kufungua fahamu zetu. Baba nasema asante kwa kutupatia maono, kutupatia mafunuo, kutupatia mawazo mbalimbali katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba nasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Baba nasema asante. Unastahili sifa, unastahili hekima, unastahili nguvu, unastahili uweza, unastahili kuheshimiwa, unastahili utukufu, unastahili kuabudiwa, unastahili shukrani, unastahili baraka, unastahili utajiri, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba nasema asante. Asante Jehova kwa haya masaa 24 uliyofanya kwa ajili yetu, tunayofanya na kuyashangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Baba Jehova kwa hii siku mpya uliyoifanya kwa ajili yetu, tunaifanya na kuishangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa hii sakatini mpya ulizozifanya kwa ajili yetu, tunazifanya kuishangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, Roho Mtakatifu, Yesu Kristo, tunabariki sakatini mpya na kutakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Tunashusha moto wa Roho Mtakatifu, moto wa kiti enzi katika hizi sakatini. Tunaweka ukuta moto, uzio moto katika hizi sakatini. Tunazungusha damu ya Yesu Kristo katika hizi sakatini. Tunaweka malaika na makerubi wakapate kulinda hizi sakatini. Lote uovu, lote chafu, lote dunia isiingie katika majina yetu, katika akili, katika nafsi, isiingie katika roho, katika mwili, katika maisha, isiingie katika huduma, katika kazi, katika familia, katika imani, isiingie katika afya. Baba tunasema asante. Asante Mungu Baba. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, tunakuomba utusamehe maovu yetu yote, utuponye na magonjwa yetu yote kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa maana fadhili za Kristo ni za milele, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana ndiye mchungaji wetu, hatapungukiwa na kitu, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwaka 2018 hatapungukiwa na furaha, amani, upendo, fadhili, uaminifu, uvumilivu, wema, upole na nidhamu, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwaka 2018 hatapungukiwa na roho ya Kristo, roho ya hekima, roho ya fahamu, roho ya shauri, roho ya uweza na roho ya kumcha Bwana, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba tunasema asante. Roho Mtakatifu tunakaribisha tena katika hizi dakika mpya, katika hichi kipindi kipya cha dakika 60, uwe mwalimu wetu, utufundishe na kutuongoza katika njia tupasayo kupita, utufundishe njia zako, tuonyeshe njia zako, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba nasema asante. Asante Mungu Baba, utupe akili ya Kristo, tupate akili ya Kristo, utupe akili ya Kristo, tupate kumjua Baba Jehova, kumjua Kristo, kumjua Roho Mtakatifu kwa undani zaidi. Utupe akili ya Kristo, tupate kibali cha Kristo mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Utupe akili ya Kristo, tupate spidi ya kufikiri ya Kristo na spidi ya kufanya kazi ya Kristo katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Utupe akili ya Kristo, tupate nafasi za Kristo, tupate ufahamu wa Kristo, hekima ya Kristo. Utupe akili ya Kristo, tupate ujasiri wa Kristo katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Utupe akili ya Kristo, tupate spidi ya kufikiri ya Kristo katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Baba, nasema asante. Bariki nafasi uliyotupatia katika ile eneo. Bariki watu wote wanaofuatilia na kujifunza katika masomo, wafanyabiashara waliopo katika ile eneo, watu mwalimu waliopo katika ile eneo. Bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki familia na huduma na kila kitu ambacho kipo katika mikono yao. Baba, nasema asante. Asante Mungu Baba. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Okay, watu wa Mungu, basi tuende kwenye kipindi chetu moja kwa moja. Lakini kama mara yako ya kwanza kufika au ndio kwanza kutufuatilia, kila kifika dakika 59 Kingdom Business na familia nzima ya Kingdom Business tunamshukuru Mungu. Kila ikifika dakika 59 huwa tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo ni vizuri ukaungana na hiyo system. Huo ni utamaduni mzuri ambao una faida. Kuna tamaduni ambazo zina faida na zingine hazina. Hasa utamaduni wa kumshukuru Mungu, utamaduni wa kumkumbuka Mungu ni mzuri sana. Na kila unapomkumbuka Mungu kuna kitu kinaongezeka kwenye maisha yako. Okay, basi tuende moja kwa moja kwenye somo letu bila kupoteza muda na dakika chache tu za kuongea. Okay, somo letu leo linasema nini? Start on a paper. Anza kwenye karatasi. Anza kwenye karatasi. Unajua kabisa uko hapa, unapita uko kwenye kazi, tukaribishe uweze kutoa dakika yako moja, dakika zako mbili, tufuatilie. Ninaamini kabisa kuna kitu tutapata, sio sana bure. Kuna kitu tutapata, sio sana bure. Watu wengi sana wana mawazo mazuri, wana huduma nzuri kwenye akili zao, lakini hatuzioni. Wana ubunifu mzuri, lakini ubunifu bado umebaki kwenye akili zao, hatuuoni. Hatuoni. Ukiangalia dunia inalipa watu ambao, dunia hailipi watu wanaojua. Dunia hailipi watu wanaojua. Dunia inalipa watu ambao wameionyesha wanachojua. Wanachojua. Ukiona maisha yako yapo kama yalivyo, ni kiwango cha vitu ambavyo umedisplay ukalipwa. Ni kiwango cha vitu ambavyo umeonyesha ukalipwa. Hata ukiona vitu havijakaa sawa, sio kwamba hujui. Kuna vitu unajua, lakini watu wengine hawajui. Watu wengine hawajui. Hasa swali ni moja, unawezaje kuanza kuonesha watu wengine kitu ambacho unajua? Hasa watu wengi sana, amesoma, ameenda semina nyingi, ameenda kozi nyingi, ana mawazo mazuri sana, lakini swali ni moja, anaanzaje kuonesha? Hiyo ndio changamoto. Watu wengi sana wanashindwa kuonesha kitu ambacho wanacho ili watu wengine wajue. Hasa leo nataka nikuoneshe namna gani unaweza ukaanza safari, namna gani watu wengine wanaweza kuanza kuona kitu gani ulicho nacho, kitu gani ulicho nacho. Ukiangalia hii dunia jinsi inavyoonekana, teknolojia zote hizi, haya magari yanapita. Ukiangalia miji, majengo marefu yalitokea chumbani, yalitokea chumbani, yalianzia chumbani, lakini wale watu walipata shida kukaa nao chumbani, wakaamua kuonyesha watu wengine, wakaamua kuonyesha watu wengine. Hasa ukiniona mimi saizi hapa najaribu kuonyesha kitu ambacho nilikuwa nacho mwenyewe chumbani, kinanisumbua, naamua kukiachia kwa watu wengine, naamua kuachia kwa watu wengine. Hasa mpaka siku utakapojua kwamba hii dunia inalipa watu wanaoonyesha mawazo yao, sio inalipa watu waliokumbatia mawazo yao. Ndio siku safari yako ya maisha inaanza, ndio siku safari yako ya maisha inaanza. Hasa mtu Mungu, nikualike kwenye hili somo langu, ninaamini kabisa kuna kitu tutapata. Hasa kwenye Start on Paper, Leo tutakuwa tunaangalia kitu kinasema nini? Think with pen. Fikiri na kalamu. Fikiri na kalamu. Kuna kufikiri na vitu vingi. Kuna kufikiri na vitu vingi. Ukimwona maskini anafikiri na tumbo. Akishasikia njaa akili ndio inaanza kufanya kazi. Akishashiba anaridhika, anavaa. Akishashiba ajui kama kuna kufanya kazi. Ajui kama kuna kufanya kazi. Ukimwona tajiri anafikiri na changamoto. Anafikiri na changamoto, na changamoto haziishi. Njaa inaboa. Njaa inaboa. Sikiliza kwa makini. Ila changamoto haziishi. Sasa wewe jiulize leo, maisha yamefika hapo ulipofika. Unafikiri na njaa au unafikiri na changamoto? Unafikiri na changamoto. Utajuaje utatumia mfumo gani wa kufikiri? Swali ni moja. Maisha ni matokeo ya akili yako. Maisha ni matokeo ya akili ulionayo. Vyovyote maisha yanavyoonekana ni akili yako ilivyotumika. Vyovyote maisha yanavyoonekana ni akili yako iliyotumika. Hata swali nimekuuliza hili hapa. How do you use your mind? Unatumiaje akili yako? Unatumiaje akili yako? Sasa nataka nikuoneshe. Akili inatumika kwenye maeneo mawili. Maeneo mawili. Akili inatumika kuwaza, kuwaza. Na akili inatumika kwenye eneo la kufikiri. Eneo la kufikiri. Haya maeneo mawili. Haya maeneo mawili. Na ndio haya yanatafsiri maisha. Haya ndio yanatafsiri maisha. Hata ukishaona tu maisha hayajakaa sawa, hebu jiulize leo, unatumia akili yako kwenye eneo gani? Kwa sababu maisha ni jinsi unavyofikiri. Ukisoma kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7, neno la Mungu linasema nini? Kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7, tuangalie maneno ya Mungu yanasema nini, alafu tuendelee. Lakini jua kabisa tunajifunza kufikiri na kalamu. Fikiri na kalamu. Think with a pen. Neno linasema nini kwenye kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7? Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unavyoona ndivyo ilivyo. Unavyoona ndivyo ilivyo. Hasa kuwaza maana yake nini? Na kufikiri maana yake nini? Kuwaza ni kuifanya akili ikawa huru. Akili ikiwa huru, unawaza. Akili inakuwa huru, huko ndio kuwaza. Kufikiri ni kuiagiza akili ije na majibu. Huko ndio tofauti ya kufikiri na kuwaza. Ukijua hii tafsiri itakusaidia. Itakusaidia. Kwa sababu gani? Kama maisha ni matokeo ya kutumia akili yako, unatumiaje? Unatumiaje? Kwa sababu ukimwona mtu anayeteseka leo anatumia akili yake. Ukimwona mtu anayefurahi anatumia akili yake. Ukimwona mtu ambaye maisha haendi anatumia akili yake. Mtu ambaye maisha yanaenda anatumia akili yake. Swali ni moja, unatumiaje akili yako? Unatumia kuwaza au kufikiri? Hiyo ndio tofauti. Asangalia, kuwaza na kufikiri kote kunatokana na changamoto. Kunatokana na changamoto. Ila sasa tofauti ni kuwaza, unajiuliza maswali ukiwa na majibu tayari. Huko ndio kuwaza. Kwa mfano angalia, kuna mtu leo kuna changamoto inamkabili, labda ni biashara haiko vizuri, biashara haiko vizuri, au ndoa imeharibika, au huyu mtu ana kazi, anawaza. Maana yake nini? Anakuwa na majibu tayari ya ile changamoto. Anasema mimi sina kazi kwa sababu kuna watu ambao wamesababisha. Kuna watu wamesababisha. Anasema kuna ndugu Aliingia familia yetu akachukua mali zote, mimi sikuenda shule. Kwa ana changamoto, hana kazi, ila ana majibu kwa nini changamoto imetokea. Hata anaizungumzia, anasema uchumi, asingekuwa rais aliyeingia sasa hivi mimi ningekuwa na pesa. Hasa angalia changamoto anayo na majibu anayo tayari, anayo na majibu anayo. Huyu ni mtu ambaye amejiuliza maswali na yale majibu ya maswali yake ndio anayoishi, ndio anayoishi. Hataki kuambiwa wala wasikilizaji. Ukimwambia sikiliza, inawezekana leo tukaanza 1 2 3 na tukafanikiwa, ana majibu tayari, ana majibu tayari. Huko ndio kuwaza, akili iko huru, akili iko huru. Kwa sababu gani? Tofauti ya kuwaza na kufikiri ni nyenzo gani unatumia, nyenzo gani unatumia, nyenzo gani unatumia. Ukimwona mtu anajiuliza maswali na amechukua kalamu, anajiuliza maswali na amechukua kalamu, maanake nini? Huyu anajiandaa kupokea majibu, anajiandaa kupokea majibu, anajiuliza maswali, anajiandaa kupokea majibu. Kwa sababu ukiangalia kwenye kufikiri, shamba la mawazo ni karatasi, shamba la mawazo ni karatasi. Shamba linaoteshwa na shamba linaongeza. Ukichukua punje ya mahindi ukaipeleka shambani ukaiotesha, inaongezeka, inaongezeka. Si kweli? Si kweli? Ukichukua punje moja ukapeleka shambani, itaota, itazaa mahindi matatu. Kila mwindi ukazaa punje 600, inakuwa punje 1800. Ina maana shamba limeoteshwa na limeongeza. Hata karatasi ni hivyo hivyo, karatasi ni hivyo hivyo. Ukichukua wazo, hata angalia shamba ni karatasi, shamba ni karatasi. Swali ambayo ndio changamoto hii ni mbegu, hiyo ni mbegu. Unapojiuliza maswali unataka majibu, hiyo ni mbegu. Kalamu, kalamu ni kitu gani? Ni jembe. Kalamu ni jembe. Hasa angalia mtu mwenye jembe, mwenye mbegu na ana shamba, anasubiria mavuno. Mungu anaongeza, Mungu anaongeza. Sasa Mungu anafanya nini? Mungu analeta mvua. Ukiangalia jembe unalo, mbegu unayo, karatasi, shamba unalo. Sasa Mungu afanye nini hapo? Inabidi afanye kitu hapa kinachopelekea nini? Yote. Sasa Mungu analeta mvua. Mvua ni majibu, majibu ya swali unalo, majibu ya swali unalo. Sasa angalia kinachotokea kwenye maisha. Ukiona mtu yote analalamika na ananung'unika, huyu mtu anawaza, huyu mtu anawaza. Ndio maana ukiangalia mtu anayelalamika na kunung'unika, maisha yanakuwa sio mazuri, hapati majibu, hapati majibu, kwa sababu hata majibu akipata atapeleka wapi? Huyu mtu anatembea bila kalamu, bila karatasi, bila kitabu chochote, amefanya akili yake imekuwa huru. Akishafanya akili ikawa huru, Mungu afanye kazi na akili ambayo iko huru hata siku moja, hata siku moja, kwa sababu kuna statement moja inasema an idle mind is the workshop of the devil. Yaani akili iliyo huru hii ni karakana nani? Ya shetani. Akili ambayo haifanyi kazi, haijui na kuelekea, Mungu afanye nayo kazi hata siku moja. Kwa hiyo Mungu lazima ukae chini uweze kuangalia. Hasa angalia, kufikiri lazima uwe na nyenzo, lazima uwe na nyenzo. Hasa swali ni moja, ni nyenzo gani za kufikiri ulizo nazo? Nyenzo gani za kufikiri unatembea nazo? Wewe ukishaona maisha sio mazuri, anza kuangalia Unafikiri au unawaza? Unafikiri au unawaza? Ukishaona tu maisha hayajakaa sawa, anza kuangalia hilo eneo. Ukishaona maisha hayajakaa sawa, anza kuangalia hilo eneo. Vinginevyo maisha hayawezi kukaa chini. Kwa sababu gani? Iko hivi, kalamu na karatasi, kalamu na karatasi zinafanya nini? Ngoja nikuoneshe hapo, itakusaidia. Kalamu na karatasi, hii ni kalamu, hii ni karatasi, hizi zinazaa wazo. Kalamu na karatasi inazaa wazo. Nimekwambia hivi, karatasi ni shamba, kalamu ni jembe, vinazaa wazo. Ukishakuwa tuna kalamu, unatembea na kalamu na karatasi, utaona watu wanavyoishi, utapata wazo, utaandika, utapata wazo, utaandika. Kwa mfano mimi nikiwa napita njiani, naona watu, napata mawazo. Ukifanikiwa ukaingia kwenye chumba changu cha kufikiri, siku moja nitakuingiza, japo hairuhusiwi kuingia. Alafu ukifanikiwa tukaingia kwenye chumba changu cha kufikiri, kitu ambacho utakiona kwa wingi ni kalamu na karatasi. Hicho ndio utakiona kwa wingi. Vitu vingine utaona, vitu vingine utaona. Kalamu na karatasi ndio utakiona kwa kiasi kikubwa. Ukifanikiwa ukasearch kwenye begi langu, hivi ndio vitu vingi utaviona, sio kitu kingine. Sasa ngoja nikwambie, ukifanikiwa ukasearch, kwanza mtu ambaye anawaza atembee na begi mgongoni hata siku moja, atembee na begi mgongoni, anasema zito, anasema zito. Sasa ukifanikiwa, si ukifanikiwa ukamwona nalo begi, ameamua kutembea nalo, ukisearch kule ndani utakuta mahindi ya kuchemsha, utakuta karanga mbichi zilizochemshwa ziko mle. Sio rahisi kumwona mtu anayewaza anatembea nini na begi, ila ukifanikiwa ukamwona anatembea nalo, wewe search utaona. Na kama ni mdada utaona kioo, utaona kioo, utaona lipstick, lip shine, hiyo vitu utaviona, hivyo vitu utaviona. Watu wajanja wote ukiona, ukiwa search kwenye mabegi yao utakuta kalamu na karatasi. Kwa sababu gani? Kila wakati anatafuta nini? Mawazo. Anatafuta mawazo, kwa sababu ukiwa unapita njiani, ukiwa unaona, macho yanakupa mawazo, masikio yanakupa mawazo. Ukisikia watu wanavyoongea, ukifanikiwa ukatembelea vijiwe vya magazeti, vijiwe vya wanacheza karata, wanacheza kamari, ukikaa dakika 10 tu unapata mawazo ya biashara ya kutosha. Yaani ukapita tukatulia, unapata mawazo ya kutosha. Nani atapata mawazo? Ni mtu anayetembea na kalamu na karatasi, kalamu na karatasi. Ukitembea bila kalamu na karatasi, unaona vitu vinavyoongea ni vya kawaida. Mungu atakuonyesha wazo, Mungu atakuonyesha kazi mpaka siku atakapoona una vitendea kazi. Akuonyesha hata siku moja, hata siku moja. Anayepewa shamba ni mtu aliye tayari kulima. Anayepewa shamba mtu ambaye yuko tayari kulima, lakini kama uko tayari huwezi kupewa. Na Mungu atajuaje uko tayari kupata kazi? Ataanza kuona vitendea kazi, unaandaa, unaandaa. Sasa ukishaona tu maisha ni magumu, anza kujiuliza, leo nawaza au inakuwaje? Angalia kwenye begi lako kuna nini? Kuna mahindi ya kuchemsha au kuna kalamu na karatasi? Kuna mahindi ya kuchemsha. Sasa hapo tunasoma kitabu cha Yohana 12. Hapo tunasoma kitabu cha Yohana 12:24 na kitabu cha Luka 8 mstari wa 11. Wazo ni neno la Mungu. Hebu tusome kitabu cha Luka 8 mstari wa 11. Luka 8 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema nini? Ukiona mwanaume anateseka, Ukiona mwanaume ndo anateseka, angalia mahusiano yake na kalamu. Neno linasema nini? Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni wazo. Mungu anakupa wazo. Akiona kalamu, akiona karatasi, akikuona kalamu na karatasi, ataangalia wazo likishatokea linaungana na pesa, vinazaa biashara. Wazo likishatokea, Mungu anaangalia kwa kipindi hiki ni kitu gani ulicho nacho. Ukitumia akili yako kufikiri, utatengeneza mawazo, utatengeneza ideas, utatengeneza ideas, yale mawazo ya kuleta suluhu, kwa sababu kuna mawazo ya kusababisha changamoto na kuna mawazo ya kuleta suluhu. Sasa ukitembea na kalamu na karatasi, utapata mawazo ya kuleta suluhu. Utagundua changamoto za watu wengine, namna gani ya kuzitatua. Mungu akikupa mawazo, analeta mtu mwenye pesa, biashara inatokea, biashara inatokea, biashara inatokea. Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17, Isaya 48 mstari wa 17, neno la Mungu linasema nini? Isaya 48 mstari wa 17, Isaya 48 mstari wa 17, neno la Mungu linasema hivi: Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Naomba kurudia hili andiko, Isaya 48 mstari wa 17, neno linasema nini? Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kufuata. Asangalia tafsiri ya biashara, unafanya kitu ili upate faida, si kweli? Asangalia wazo Mungu aliokupa, atakuonesha mtu mwenye pesa, biashara itokee. Na Mungu akikufundisha, akufundisha hasara, anakufundisha faida, anakufundisha faida. Nataka unipatie kwa makini ujue hilo eneo, kwa sababu itakusaidia. Nakupa tu formula. Asangalia biashara, biashara, kwa sababu ni Mungu amekufundisha ili upate faida. Mungu anakufundishaje upate faida? Atakuonyesha namna gani utajibu mahitaji ya watu. Kwa mfano, angalia, Mungu akikupa wazo kwenye hili eneo hapo, kuna watu zaidi ya 200 tuko hapa, anakuambia hawa watu wote unaoona hawana kazi, hawana kazi. Angalia Mchina, mzungu anatoka Marekani, anakuja Afrika, anaangalia ni kitu gani ambacho sisi kwetu tunakithamini sana, hawa watu wamekiacha, kiko hewani hewani. Anaona muda, anaona muda, kwa sababu ukienda Marekani kusalimiana sio zaidi ya dakika 5, mnaanza kuulizana habari za babu, za bibi, za miaka iliyopita mlivyokuwa mnasoma. Ah, hiyo ipo, hai hai, mkipeana mkono dakika chache mmeondoka. Sasa mzungu anakuja huko anaangalia, anaona watu mbona wamekaa tu vijiweni, hawana kazi, hawana kazi. Mungu anampa wazo, anasema nenda kaanzishe kazi, tengeneza bidhaa ambazo hao watakuwa wanatembeza kwa mtaani ili wasife na njaa, wasife na njaa. Sasa angalia, biashara inajibu changamoto za watu. Business answers people's challenge. Biashara ikiungana na watu, biashara yako au kazi yako ikifika kiwango inaungana kujibu mahitaji ya watu, nini kinatokea? Nini kinatokea? Unakuwa tajiri. Wealth creation. Kuna tofauti kati ya utajiri wa lishi na utajiri wa wealth.
Naomba unielewe. Kwenye utajiri kuna viwango. Kuna mtu ni tajiri, unajua Kiswahili kinachanganya. Kuna mtu ni tajiri ni rich, na kuna mtu ni tajiri ni wealth. Kila mtu unayemwona ana nafasi ya kuwa tajiri kwa utajiri wa aina hii, ila utajiri wa kudumu tunaita wealth. Utajiri ambao una msimu, sio wala una pesa kesho huna. Wewe kipindi hiki ni tajiri kwa sababu ni msimu wa machungwa, ikija msimu wa mahindi hauna. Wewe sio tajiri wa Mungu. Hata kiwango cha Mungu atakachokufundisha cha utajiri ni huu utajiri wa kudumu. Utasoma kitabu cha Mithali 8 mstari wa 17 hadi 20. Mithali 8:17 hadi 21. Mithali 8:17 hadi 21. Angalia namna gani huo mchakato unaenda. Ukiangalia kabisa ulianza kwenye karatasi na kufikiri kwa karatasi, ulifikiri na karatasi mpaka ukafikia hapo. Uliacha kuanza ukaingia kwenye kufikiri. Hasa nachotaka uelewe kwenye hili somo.